True boy. Yeah. Kinaonyesha nani usoni wangu, lakini macho si yangu. Kinauliza kimya, mbona tunavaa furaha juu ya majeraha? Ukikivunja utaumia, vipande vyake vinaongea kuliko watu. Kila mtu anakikimbia kwa sababu ukweli hauna makeup ya kuficha. Nilisimama mbele ya kioo nikasalimiwa na kivuli, nikajiuliza nani anaishi ndani yangu kweli. Moyo umevaa tabasamu kama sare ya kazi, lakini usiku macho yanafanya maandamano ya siri. Tunajenga majina kama nyumba za upepo, tukisahau tatupepo hubadilisha njia. Nimeona maskini kicheka kuliko tajiri, kwa sababu amani haikai benki. Watu wanapima utu kwa viatu na simu, lakini roho haionekani dukani. Niliuliza kwa nini tunaishi, wakanijibu mradi unaonekana unaishi. Kinaonyesha nani usoni wangu, lakini macho si yangu. Kinauliza kimya, mbona tunavaa furaha juu ya majeraha? Kikikivunja utaumia, vipande vyake vinaongea kuliko watu. Kila mtu anakikimbia kwa sababu ukweli hauna makeup ya kuficha. Kuna mtu anauza ndoto kwa followers, anaishi kwa likes kuliko pumzi, anapiga picha chakula kabla hajaonja maisha, atafuta attention kuliko utulivu. Tulipewa sauti lakini tunaimba nyimbo za wengine. Tulipewa miguu lakini tunaogopa njia mpya. Jamii imekuwa kama gereza la kimya, kila mtu anaogopa kuwa yeye mwenyewe. Ukiona mtu anapiga kelele sana, huenda ndani yake kuna ukimya mkubwa. Ukiona mtu anatabasamu muda wote, huenda machozi yake anajua kuogelea.
Kioo hakidanganyi, lakini macho yanaweza kudanganya. Kila mtu ana sura mbili, ya dunia na ya usiku.
Nilitembea gizani nikakutana na mwanga, nikagundua mwanga unaweza kupofusha. Watu wanaabudu maneno kuliko matendo, ndio maana ukweli unaishi kimya. Nimeona viongozi wakiahidi kesho, wakati leo imechoka kusubiri. Nimeona watoto wakikua na hofu kwa sababu wazazi wanaishi kwa maumivu yaliyofichwa. Tulijenga miji mirefu kuliko madini, tukasahau msingi ndio hubeba jengo. Sasa kila mtu anataka kuwa juu, lakini hakuna anayetaka kuwa nguzo. Kinaonyesha nani usoni wangu, lakini macho si yangu. Kinaongea polepole kwamba kweli hauhitaji kelele kusikika. Ukikikimbia kitakufuata, kwa sababu kivuli hakiishi mbali na mwili. Mwisho wa safari yote, binadamu hukutana na nafsi yake mwenyewe. Ukisimama mbele ya kioo, usitazame uso tu, tazama na maisha yako.